What's up everybody, wanapenda kuniita Mshambenga 911. Kama ulikuwa bado huja subscribe, like, comment na kushare, basi unapitwa na mahabari kibao, alafu tena ya kijanja. Sina mengi zaidi sana leo. Na leo niko na miamba ya Talent Music. Tutaongea nayo mengi sana, alafu kitaani fununu ni nyingi sana. So cha msingi nipe macho yako na dakika kadhaa tuweze kuwasikiliza miamba wana nini, na ukizingatia tangazo nyingi mtandaoni sasa hivi kuhusiana na EP. So get ready kwa sababu ya majamaa, au vipi? Wani aje?
Poa poa.
Huyu jamaa kaanzisha na mate huko. Yaani tutaendana kweli hapa leo. Ni aje?
Fresh kama ka.
Kama kaa. Unyama. Kaida yako upole sana.
Yes, kila binadamu ana hali yake.
Anakuongea hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Lakini behind kule anasadikika wago unaongea na kelele sana yani.
Kama wapi?
Behind the scenes zako nyingi sana nimezihifadhi ndani kule. Unafoka!
Unapigania kazi.
Kazi. Na hapa nako tunapigania kazi au sio?
Kawaida.
Basi changamka kidogo eti eh? Anyway, Talent Music imekuwa ni mojawapo ya hashtag kubwa sasa hivi ukiongelea kitaani, na imekuwa ikiimprove kwa mambo mengi sana. Na hivi karibuni wazee mlikuwa Dar es Salaam. Maybe mishe ya Dar es Salaam ilikuwa ni mishe gani?
Au kule tulienda kupiga kideo na nadhani tulifanikisha kwa asilimia kadhaa, kwa sababu mishe yetu ilikuwa ni kwenda kufanya moja kati ya ngoma zetu tulienda kuzifanyia video.
Lakini kule ndani niliweza kumuona Clamvevo kwenye baadhi ya challenge zenu mkifanya na Clamvevo. Why hivi?
Kina Klamu niseme ni mablaza ambao tajiri yetu ndo aliamua kutuconnect nao, kwa sababu pia yeye na wao wana mambo ya mikataba kuhusu biashara ya kikazi tu ya sanaa. Kwa hiyo pia aliamua kutuunganisha nao na ilikuwa ni kwa ajili ya kazi. Yeah.
Na labda kazi gani mle ndani inakuja ambayo tutaona kina Clam mle ndani?
Tulitegemea hiyo kwenye nani Nampenda, lakini Nampenda ilifeli kwa sababu nadhani majukumu ya kikazi yaliingiliana. Siku sisi tunaingia nani, tunaingia location na wenyewe ndo walikuwa na ratiba za kwao za kufanya video zao. Kwa hiyo ikawa imefeli, lakini kuna piano ambalo tumelifanya mle ndani, nadhani wenyewe pia watakuwa ni mmoja kati ya wahusika.
Okay, niliweza kupiga mastori na Emoda akaniambia kwamba mzee una jambo lako eh? Siku hizi upo vizuri mwamba eh? Na jambo lako eti.
Jambo lipi?
Juzi kati Fighter pia ali release EP yake, lakini nikamuulize Emoda inakuwaje hapa vipi kuhusiana na mtoto wetu mle ndani wa Kibos Music pale. Inakuwaje pale? Kibos Music tupo?
No comment.
Wapi Kibos Music upo kaka?
No comment.
Sio no comment because nachokielewa mimi Kibos Music sasa hivi kuna new update pale kwamba kuna wasanii wapya kama ilivyokuwa kwenye Grand Music sasa hivi.
Sema mi bado sijaingilia sana huko. Hilo swala nalisikia tu lakini sijaingilia hilo swala huko.
Mmebezi sana Talent Music kuliko Kibos Music, na mpaka watu wamesema kwamba unajua nimepiga mastori mengi na Seba pia aliweza kuniambia kwamba hivi karibuni kuna kusainiwa wasanii wapya pale.
Hayo ni mambo tu bado yana trend, si unajua tena. Kwa mimi ndo maana nasema no comment.
EP launch tunaitarajia tariki 5 mwezi wa 5 kumradhi, si ndio? Na labda waalikwa mle ndani ni akina nani?
Waalikwa ni wengi tu, wengi sana, siwezi kuwataja kwa maana ni wengi.
Ni ujio gani? Maana yake nafikiri mtaachia EP na mtauachia muda EP pia ya Fighter kuendelea kuwa ina trend hapa katikati. Lakini na nyewe pia mnakuja kuachia kwenu baada kama ya wiki moja za mbili hivi ya Fighter kuachia. Unaona nini kitasababisha channel nani, I mean EP yenu kusepa sana?
Kwanza ni kufuatana na kazi. EP inaenda ikiwemo kazi kali, kazi kubwa zikiwemo, EP itaenda. Iko hivyo.
Ngoja nirudi kwa mtaalamu hapa. Tuichambue kidogo EP ya mzee mzima Fighter. Kuna track 6 lakini moja ni bonus ambako ndio inaeneza track 6. Labda nyinyi kwenu ni track ngapi?
Track ngapi za yani kivipi yani?
Nyimbo zilizopo kumle kwenye EP.
Ambazo tumezikubali ama vipi?
Yaani kwenu nyie kuna track ngapi?
Za kwetu sisi ni 6.
Bonus, kuna bonus?
Na hamna bonus.
Kwa Fighter kulikuwa 5 maalum, bonus 6, bonus ndio ilikuwa ya 6. So tuchambue kwanza baadhi ya track pale. Ipi unaona kama vile mtafinya pale?
Au mimi siwezi nikaongelea swala la kufinya kwa sababu hilo alinihusu mimi wala alituhusu sisi niseme.
Lakini najiamini.
No, unajua sisi tunafanya kazi kwa ajili ya jamii, sio kwa sisi kwa sisi. Unapofanya kazi kwa ajili ya kumlenga msanii mwenzako, sasa hiyo inakuwa ni tofauti. Ila tunajua kazi ya sanaa tunafanya ni kwa sababu ya jamii yetu. Kwa jamii ndio inaamua kwamba hiki bora, hiki sio bora. Ya, kwa nadhani wasubiri, kwa sababu nadhani pia Fighter tayari ipo out na washaisikiliza. Ya Talent pia inakuja na wataisikiliza pia, kwa wenyewe ndo watachagua kipi bora, kipi kimewafurahisha, kipi kina ladha, watajua wao.
Ninavyomjua Rocky Nation sio mnafiki, si ndio?
Au mimi naamini katika maisha bana, lazima yani hata kama unaweza kawa sio, lakini lazima utakuwa na chembe chembe, yani hazikose, yani waga hazikosagi. Kwa pia nazo za
Tuambie track pale ambayo yani wewe yani ukasema hii hapa kwenye My Life EP hii aliua bwana.
Oh, mimi asilimia kubwa ya track zake zote naweza nikasema nilizikubali. Maybe hii bonus track sana sana sikuelewa kweli, sitakuwa mnafiki, ya sikuelewa, lakini nikichukua nyimbo sita zote najua nilizielewa, lakini pia kwa vipengele fulani.
Emono.
Unajua sisi ni wasanii na katika sanaa huwa kuna vitu tunaviangalia sana sana ni uandishi. Uandishi ndo unafanya melodi zako zionekane ziko vipi, ziko vipi. Kwa kuna nyimbo aliandika sana sana nani, ni nyimbo fulani, hii nyimbo alofanya na nani na Beka.
Okay.
Najua hata comment ukiingia pale kwenye YouTube yake utaikuta comment yangu. Ile ngoma nilikubali sana. Japo udhaifu ambao niliuona ni kwa nani production tu ndio kidogo ilitaka kuharibu ladha ya wimbo, lakini mistari, melody kali sana. Kwanza nilitamani hata labda kungekuwa kuna uwezekano nipite mle ndani.
Na utereze mle ndani.
Ya, ni ngoma.
Waoneshe maunyama on this one.
Yeah.
Wewe kama wewe.
Yeah.
Au sio? Anyway, kuna track 5 ndani ya EP yenu na kuna track kadhaa kadhaa hivi. Lakini vipi? Wewe unahisi track gani mle ndani itapindua My Life EP?
Sijui watu.
Maana najua hata acoustic ile ipo mle.
No, acoustic haipo.
Haipo.
Yani niseme nyimbo zote ni new sound kwa watu. Yani hawajawahi kuzisikia popote pale, na kama walizisikia maybe kwenye nani zile studio session, kwa sababu ndo yalikuwa maandalizi ya jambo letu lenyewe. Kwa hiyo kama kuna baadhi walisikia sikia kwa mbali ndo hivyo, lakini nyimbo zote ni mpya na hatujaweka bonus track kwa sababu tunajua hatutaki tufanye kazi za kubahatisha. Kwa hiyo tuna yani hapa EP ikitoka ni mfululizo wa nyimbo. Tulienda da kwenda kufanya video ambazo zipo kwenye EP. Kwa hiyo EP ikitoka tu, najua EP yetu itatoka siku ya sherehe, siku ambayo tutafanya sherehe na ndio siku ambayo EP itatoka mle mle ndani, EP itakuwa iko out. Kuamkia kesho yake ambayo itakuwa ni Jumapili, video yetu inatoka ya kwanza kabisa inatoka. Na tutaenda na mfumo huo huo wa kuachia video huku tunaandaa vitu vingine, kwa sababu unajua sasa hivi kitakachofuata wenyewe pia watafurahi. Mimi sitaki niseme kwamba nawaza kufanya kitu fulani mtu mwingine akanitangulia.
Albamu.
So album bana.
Anyway, lakini katika kupepesa sana kule ndani, sawa? Niliweza kugonga mastori na Emoda. Wewe ulikataa kunijibu hili swali, au sio?
Swali
Tulia wewe. Emoda aliwahi kuniambia kwamba Kiboys Music kuna new signing pale. Vipi wewe?
New signing
Kuna wasainiwa wapya pale.
siku hizi
Ndani ya siku hizi tu pale Kiboys Music wana jambo lao na wenyewe.
nadhani hiyo tuseme labda haijawa rasmi kwa sababu haijatangazwa, na mambo ya Kiboys sasa hivi mimi mwenyewe kuyajua imekuwa ni nadra. Imekuwa ni nadra kwa sababu
Kwa nini iwe nadra sana kuyafahamu?
ni kwa sababu yani hatuhusishwi tena, aidha niseme tu sihusishwi tena kama mwana Kiboys. Yani kutokana na majukumu niliyoyabeba ya Talent Music. Kwa
Au ndo ile tuseme akufukuzaya kuambii sepa?
no, sio hivyo, na siwezi hilo nikalitafsiri hivyo. But yote ni mipango mizuri, sio mibaya, kwa sababu najua plani yetu mpaka kudondokea Talent ilikuwa ni kuitengeneza nani Kiboys iliyo bora. Maamuzi ya mimi kujiunga Talent yalitoka kwa Emoda mwenyewe, CEO wa nani wa Kiboys. Alikuwepo ni yeye na Speed, ndio watu ambao siku hiyo kipindi naongea na boss wa Talent wenyewe ndio walinisupport na kunipa nguvu. Bana hapana, yani usikatae hiyo fursa, kubali fursa. Umeona? Kwa hiyo najua ilikuwa ni plani kwamba tukifanya hili jambo utakuwa ni mshikamano kati ya hii nani hii Kiboys na hii hapa hii Talent.
Kwa ni kama tutakuwa ni watoto wa mtu mmoja. Kwa kitu cha Kiboys ni cha kwetu, cha Talent ni cha Kiboys. Yani ndio ilivyokuwa. But
Lakini shida inakuja pale amshirikishi why?
ya ndio kama hivyo nilivyokuambia. So ni kawaida, unajua kiubinadamu ni mambo ya kuyazoea na kuelewa tu kiuharaka ya haja ya kulaumiana.
Let's talk about kikazi. Twende kikazi zaidi.
Kikazi vipi?
Yaani kwa ile lugha ya kikazi, endapo unakuwa ushirikishi mambo zaidi sana ya kampuni. How do you feel hapo?
Ndio maana nimesema kwamba labda ni kwa sababu ni vile tumejivika sana majukumu mengi ya talent, pengine ndio inawafanya wao washindwe kutuambia, maana wenyewe pia tuko busy sana mambo ya talent. Yaani toka tumeanza kuandaa EP tumejikuta tuko busy sana. Hata bro alivyoondoka najua tukushiriki hapo kwenye kumescort nini, lakini alielewa kwa sababu tulikuwa tupo kwenye majukumu ya kikazi.
Vijana wako busy sana. Ngoja rudi kwa mwamba sija kanichukia. Eh? Eti kijana. Ile analosema mshikaji kweli.
Kweli.
Wewe unajua kusupport tu kweli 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 kweli.
Sasa mimi nasemaje?
My Life EP umeikubali kwa asilimia ngapi?
Nimekubali amefanya vizuri.
Asilimia ngapi sasa kaka?
Mimi siwezi kumpatia asilimia zote kwa sababu kuna nyimbo tu baadhi nimeelewa na zingine sijaelewa.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi
Moja.
Waga hakuna kikamilifu 100% ndugu.
nikampatia.
Hata cha kwetu pia mimi mwenyewe pia sina imani kama kinaweza ikapewa asilimia zote.
Sasa kama huna imani mimi shabiki nifanyeje yeshe?
Na shabiki pia huwezi kunipatia eti asilimia zote, ni uongo. Nitakuona wewe ni mnafiki tu.
Unafi.
Lazima tu mapungufu huwaga yapo. Lazima yani.
Kuna mapiano mle?
Ya mapiano ipo.
Rumba.
Iko hivi. EP yetu bana, EP yetu sisi na kila ladha ya muziki ambao unautaka wewe.
Ipo.
Na tulitamani sana maybe
Ila sio mimi, mashabiki ndio wanaotaka.
na wewe pia.
Na mimi kivipi? Mimi ni media bwana.
Yaani hata kama ni wazani wenzetu, mimi nasema lazima watapenda tu. Kwa sababu naamini wenyewe pia wanapenda muziki mzuri. Kwa hiyo tulichokifanya pia ni kizuri kwao na kwa mashabiki pia. Kwa na wewe pia. So nadhani tulichokifanya ni kitu kidogo cha utofauti, na tulitamani EP yetu tuipachike jina la nani la Favorite EP. But kuna mambo yalitokea tukatengeneza jina fulani ambalo kidogo itakuwa ni kama utata.
Tudokeze hilo jina bwana, ndio maana mimi niko hapa.
Hamna, nadhani ikifika tarehe ngapi? Tarehe 1 au tarehe 2 ndo tutaanza kupromote track list pamoja na jina ya EP la EP lenyewe. Kwa hiyo watu wakae tayari tu, wakae tayari. Hii ni Talent Music na tunatamani pia tufanye mambo ambayo yanaendana na jina letu.
Makadirio labda watu ambao mmewalika mle, makadirio watu wangapi?
Ukweli watu ni wengi sana, na labda nikianza kukutajia mmoja mmoja hapo ni wewe hapo na timu yako nzima.
Mimi siwezi kukosa mimi.
Kwa hiyo wapo wengine na wengine na wengine na wengine na wengine wengi sana.
Target ni watu wangapi kaka?
Natamani niwataji lakini sitowataji kwa sababu mimi nataka mtu ajifeel proud kwamba kitu kimekuja proud, yani alikuwa hategemei.
Watu wangapi kaka? Inabidi tujue watu kwa sababu idadi zenyewe ndio hizo sasa.
Walikuwa ni wengi sana, walikuwa ni wengi. Unajua sisi tumefanya utofauti kwa sababu gani? Mimi naamini kuna watu wengi wamefanya mambo yao hapa, lakini Talent Music ilikuwa haihusishwi kwenye mambo mengi. Na hatukulaumu na siwezi kupenda kulaumu kwa hilo pia, lakini tumeona kwa heshima yao lazima tufanyie vitu ambavyo tutafeel wao, yani wenyewe pia wajifeel kwamba wako proud. Kama utakataa, kama utakubali, lakini kitu kikufikie kwanza, ujue kwamba bana tuna ujali umuhimu wako, tunathamini umuhimu wako na ushirikiano wako kwetu pia ni muhimu.
Mtakuwa swala la michango mle ndani kweli? Watu tunaenda kwenda tunajiandaa na mihela mle.
Talent hatutamani kufanya kitu kama hiko. Hiyo michango kwanza mnatuchangisha tunafanya nini? Hela ya kurekodi nyimbo zingine au?
Nakuja kuinunua EP, natoa 700,000 hapa nanunua EP, wapo hao.
Sijui, lakini mimi siwezi kumpanga mtu eti ndo aje kuongea hivyo.
Hakuna wageni rasmi mle.
Wageni rasmi wapo.
Ni vibe vibe tu.
Vibe kama lote.
Sina la ziada. Wacha nirudi kwa mshikaji kwanza tena. Sasa baba, mimi swali langu lile lile, asilimia ngapi kaka?
Siwezi kumpatia asilimia nyingi.
Ni ngapi? Maana najua na wewe mwazi hivi.
Nani mimi na nani azo hivi?
Na jamaa baada ya kuchamba.
Oh, mimi siwezi kuweka bifu na mtu. Nilisema before, siwezi kuweka bifu na mtu yoyote. Sio wote ni waimbaji. Kwa hiyo yeye akiamua tu kuweka bifu na mimi, aendeleze. Mwisho wa siku ataacha tu akiona mimi sifanyi chochote, simjibii wala nini. Nampenda kwa sababu ni mwimbaji mwenzangu, akiimba melody ambayo inaniingia fresh. Kwa kuna baadhi Zake zimeniingia na kuna nyingine bado hazijaniingia. Au ungeniuliza swali bwana, zimeingia ngapi? Mimi ningekwambia zote kabisa, asilimia zote, lakini nakwambia no, mimi nakwambia ukweli really.
Sema ningekuuliza wewe ungenidanganya.
Mia naweza nikampatia 50, 60 unyama.
Ukweli really, tuachane na hiyo. Shemeji yetu wa jambo.
Na jambo
Lini ndoa?
Mungu akisaidia tu itakuwa.
Saidia wapi na maana Dar es Salaam kwingi sana, kila siku dada dada. Tuambizane kwanza siri ya nywele iliyoko kule.
So kila mambo kuweka public, kwa sababu najua hata tulivyoenda da hatukuenda kwa sababu yake, tulienda kwa kazi pia. Sielewa, iko hivyo.
Mimi sina la ziada zaidi, tukae tujiandae kwa EP, na kama ulikuwa bado hujapata kadi yako, fanya hima uweze kupata kadi ili tuwepo mle, maana hata mimi mwenyewe nitakuwepo, timu yangu nzima tutakuwepo. Sina
Na wewe pia unatakiwa uwepo.
na wewe unayetuangalia, natakiwa uwepo, au sio?
Amina.
Kadi shilingi ngapi wewe?
Kadi bana ni 5,000.
Hakuna VVIP.
Kapo ni 10,000. Hatujaweka hivyo kwa sababu wewe huwezi kumwandalia mtu mazingira VVIP, atakwambia mbona sijakuta kochi humu. Unatoa hela nyingi afu mazingira yenyewe ya kawaida, kwa hiyo inakuwa sio poa.
Asante sana.
Asante pia.
Asante kwa muda wako special.
Asante.
Asante pia kwa wewe ambao ulikuwa pamoja nasi mwanzo mwisho. Mimi wananiita Mshambenga aka 911. Tukutane hapa, na kama bado ulikuwa bado sana hujasubscribe, tunahitaji support yako because sisi tuko hapa kukuhabarisha, alafu tunaamini mchakato, we trust the process. Nyuma kamera Chaupole 121. Ciao, bye bye.